Tulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho, ikasema ya kwamba yale majaribio tunayopitia si majaribio ya kwamba Mungu hawezi akatuokoa katika ile majaribio.
Yes. Ndio. Ah ah.
Mungu anajua majaribio yote tunayopitia, kuna mlango ya kutokea.
Ndio. Yes.
Ayubu akasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba ikawa napitia kwenye moto, ninajua nitapitia kama dhahabu.
Ndio. Yes. Ndio.
Nikipitia kwa moto itatokea pande ile mwingine, na kitokea pande ile mwingine itatokea kama dhahabu.
Yes. Ndio.
Leo unapitia kwa moto, lakini kesho utatokea kama dhahabu.
Yeah. Ndio.
Leo unapitia kwa machungu, Mungu anaenda kukupitishia haya, lakini kesho unaenda kupitia mema.
Yes. Ndio. Yes.
Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Yes. Kabisa.
Tulianza na mambo ya uchungu. Januari tumeanza na machungu, Februari tumeanza na machungu, mwezi wa tatu tumekuwa na machungu, mwezi wa nne tuko na machungu, lakini tunaenda kumalizia na furaha katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Oh yes.
Ninajua jambo moja ya kwamba wakati kuna kwenda kuwa asubuhi, ndio giza inakuweka nyingi sana.
Ndio.
Wakati asubuhi inaingia, giza inakuweka nyingi sana.
Ndio.
Hata leo nataka kusema wakati giza imekuwa nyingi, ndio asubuhi inaenda kuingia, ndio mambo mazuri inaenda kutendeka, ndio Mungu anakuja kufuta watu wake machozi.
Ndio. Yes. Oh yes.
Najua hii giza inaondoka, hii ni kawingu kamekuja.
Ndio. Ndio.
Shetani ameomba ruhusa kama vile aliomba wakati wa Ayubu, akamteza kwa sababu Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu, na Ayubu alipotezwa, maandiko inasema alivumilia yale mateso mpaka akatokea kama ushindi.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Hata wale walikuwa wanamtukana, hata wale walikuwa wanamuongea, hao hao ndio walikuja kwake kuinama na kupiga magoti wakimuomba msamaha ili aweze kuwabariki.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Niko na imani mwaka huu si mwaka wa kuleta aibu, si mwaka wa kuleta machozi, si mwaka ambaye tunaenda kulia.
Ndio. Ah ah. Ndio.
Hata kama tumelia, hiyo machozi inafika mwisho.
Ndio.
Mungu anatufuta machozi na tutatokea upande ule mwingine kama tunashaini katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. In Jesus name. Oh yes.
Amini Mungu tu, weka imani. Imani yako ndio itakuponya.
Ndio.